Tumekuja hapa tangu Ijumaa. Kweli tunapata changamoto sana kama mwandishi wa habari na hapa nahisi umechelewa kuja, maana tunapata shida. Leo ni siku ya 4 tuko hapa. Hatujapata msaada wowote, yani mambo tu hapa na pale. Yaani tulikuwa tukipata, tumekuja na kiasi kidogo ambacho ni cha nauli, afu bado tunahitaji kula hapo hapo. Kwa hiyo inatutulia ulazimu na tunakaa na njaa muda mrefu. Kwa hiyo tunashindwa hata tufanyeje, afu tunakaa muda mrefu station. Inaita usumbufu kama sini abiria. Tunahitaji serikali kama inatusikia saizi ilifuatilie hili na liweke sawa.
Nimefika hapa kutoka Jumamosi, tukijua treni la kwenda Dar es Salaam linapita siku ya Jumamosi. Tumefika hapa toka Jumamosi, treni tukashangaa hamna. Tumeshinda Jumapili, Jumatatu, hadi leo hii siku ya Jumanne, usafiri bado unasumbua, hali ni ngumu. Yaani kwa kweli kwenye usafiri wa gari moshi hali sio nzuri sana.
Ila tupo hapa kutoka Jumamosi. Tumefika hapa Jumamosi, akaambia gari inaweza ikaja saa 3. Lakini hiyo saa 3 haikufika, akaambia labda kesho kuanzia saa 4. Ambayo limefika jana saa 8 usiku. Tumekaa toka saa 8 usiku jana mpaka leo hii bado hatujaondoka. Kwa hali ya hapa bado ni ngumu. Maisha yenyewe yaliyokuwepo ni ngumu. Kwa hiyo hatuelewi tutafanyaje. Mpaka sasa hivi bado hatujaondoka.
Nimeingia treni saa 8 usiku. Baada ya kufika saa 8 usiku tumeambiwa tutatoka punde si punde. Wameanza kutuunganishia vichwa ambavyo havieleweki. Mpaka hivi tunavyoondoka, unavyoona linapiga honi huko, lakini hatuelewi tutaondoka ama hatutaondoka. Maana tumebadilishiwa vichwa toka saa 8 mpaka saa hizi. Mara waseme upepo haujai, mara kibovu kiende kwanza kikatengenezwe, mpaka saa hizi ndio bado tunawaya waya na hela tumemaliza kwa ajili ya kula.
Tumekuja toka Jumamosi mpaka leo tunaona tatizo kubwa ni vichwa vya usafiri wetu. Vichwa vya usafiri wetu vinatusumbua sana. Saa hizi ni kichwa cha tatu hicho tunabadilishiwa, lakini bado mpaka saa hizi hatujaondoka. Kuna watu wametoka Sumbawanga huko wamelala hapa siku ya tatu, huduma hatujapewa bado. Kwa hiyo shida kabisa ni vichwa vya usafiri. Wanasema kwamba wanachosema ni kwamba ni tatizo lililotokea huko Zambia, kwamba Zambia kuna hitilafu ilitokea, lakini baada ya hapo akatuambia kwamba tusubiri, tusubiri, tukasubiri. Lilipofika walituambia inafika saa 4, lakini bahati mbaya ikafika mida saa 8, na mpaka saa hizi ndio hivi tunaendelea kuhangaikia mpaka saa hizi.
Mkwamo wa treni yetu kutoka Zambia, lakini mkwamo wenyewe ulisababishwa na kuwa na vichwa vya treni ambavyo vilikuwa si vizuri, vilikuwa vina tatizo la kiufundi, lakini kwa sasa hilo tatizo tumeshalirekebisha na muda wote kuanzia sasa hivi treni itaondoka. Hivi kwa sababu Mbeya tuna karakana kubwa hapa, ni karakana kubwa ya Tazara. Kwa hivyo vichwa vinabaki hapa kwa ajili ya marekebisho zaidi. Hapana, tulichokifanya ni kwamba baadaye vichwa hivyo viwili, vile vichwa vya mwanzo kushindikanika, tumepata kichwa kingine ambao mafundi wetu walijitahidi wamevitoa, na sasa hivi kiko tayari kwa kuondoka. Kichwa kingine kipya tumeweka ambacho kilikuwa kiko kwenye marekebisho nazo.